Tumsifu Yesu Kristo. Katika shule moja, darasa fulani, kulikuwa na picha ambayo inaonyesha ramani ya dunia. Imepambwa kwa rangi nzuri, maeneo yamenakshiwa vizuri kadiri ya mafundisho ya jiografia. Wanafunzi walipenda ile picha, ilibandikwa ukutani, walimu walitumia kufundishia. Lakini siku moja kikaja kimbunga, upepo mkali ukapitia darasa lile pia, ile picha ikachanika chanika, ikaharibika, ikapeperuka vipande kila kimoja kwake. Lakini jioni wanafunzi wanapendaga kuja kucheza mpira hapo maeneo ya shuleni. Katika kucheza jua watoto wadogo walivyo, mmoja akaokota kipande cha picha ile, kina mwanamke mzuri. Akaona vipande hivi kama mwanamke mzuri huyu, kaona sura tu, kichwa, lakini mkono, mguu, tumbo, wapi viko wapi? Utundu wa watoto wakaanza kutafuta vipande pande hivi, wakaanza kuviunga vipande, wakaokota hiki na kile, hiki na kile, hiki na kile, wakaviunga, wakampata huyo binti aliyekuwa anaonekana katika picha ile, akakamilika. Lakini kumbe ile picha ya binti yule upande mwingine ndio ramani ile ambayo wanafunzi walikuwa wanaipenda. Akili ya watoto ni kutengeneza yule binti aliyepotea ambao walimuona kwa vipande vipande. Kwa kutengeneza kwao sura ya binti yule na umbo la binti yule ipate kuonekana kukamilika, wakatengeneza ile ramani ambayo ilikuwa imepotea. Ilikuwa kipenzi cha wanafunzi na walimu katika shule ile. Baada ya kuiunga, mwanafunzi mmoja akasema hii ndio ramani ambayo mwalimu alikuwa anatafuta na wanafunzi walikuwa wanatafuta. Imepeperuka na upepo, imechanika chanika. Turudishe darasa la nne hii. Ya darasa la nne hii. Wakarudisha darasani. Na gundi gundi zao vipande pande wakaipachika. Kesho yake mwalimu anakuja na kuja picha imerudi, ramani imerudi ya dunia. Mwalimu alifurahi na wanafunzi wengine walifurahi. Chanzo cha kurudi kwa ramani ile ya dunia ni kurudi kutengenezwa kwa picha ya yule mwanamke ambaye wanafunzi walikuwa mpira walivutiwa baada mmoja kuokota kipande cha karatasi chenye kuonyesha sura ya huyo mwanamke. Ukitaka utengeneze jamii nzuri, ukitaka ubadilishe jamii yako inayohusika, mama mtu muhimu sana, mwanamke muhimu sana, kwa sababu mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza wa dunia hii. Mwalimu wetu wa kwanza duniani ni mama mwanamke. Mama akilelewa vizuri, akitengenezwa vizuri, atalea vizuri familia yake. Kama familia itakuwa nzuri, kigango kitakuwa kizuri, jumuiya itakuwa nzuri, parokia itakuwa nzuri, kijiji kitakuwa kizuri, kwa sababu wanawake wazuri kwa tabia zao nzuri, wamelelewa vizuri. Vinginevyo wanawake wakiwa ovyo, kupata watoto wazuri katika kijiji hicho, mtaa huo, ni vigumu sana, kwa sababu hakuna mtu atakayewafundisha watoto wake vizuri. Na kama tangu mwanzo watoto wanafundishwa vibaya, basi ujue huo mtaa, hicho kijiji, hiyo jumuiya Hiyo kigango, hiyo parokia itakuwa mbovu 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 pasipo kuelezeka. Mungu anajua hilo kwa sababu yeye ndio mwanzo wa maisha duniani ya ulimwengu mzima. Ndiyo maana alipoumba akaona kuna upungufu kwa mwanaume, akamuumba Eva, bibi yetu wa kwanza, mwanamke wa kwanza duniani. Baada ya kumuumba Eva na kuona Eva pia amepotoka, amekuwa sababu ya ulimwengu kuharibika, dhambi kuingia duniani, Mungu alimwandaa Eva wa pili. Eva wa pili ni Bikira Maria. Mungu alimwandaa Bikira Maria kama Eva wa pili kukomboa, kuchangia mchango wa kutengeneza dunia iwe mahali pazuri pa kuishi, na hivyo wazo la binadamu la kumrudia Mwenyezi Mungu liweze kutimia. Sifa za mwanamke ambazo Bikira Maria hata naye alikuwa mwanamke alikuwa nazo. Sifa ya kwanza mwanamke, ya kwanza na ya msingi ni waziri wa uhai. Waziri wa uhai ni mtunza uhai. Sifa ya kwanza kubwa ya mwanamke ni kutunza uhai. Ndio maana mama ni mzazi. Mwanamke asiyependa kuzaa, huyo ana kasoro kubwa sana. Mwanamke asiyependa kulea ana kasoro kubwa sana, kwa sababu sifa ya kwanza mwanamke ni hiyo. Ndiyo maana tunapokuwa wadogo, michezo ya watoto wadogo, michezo ya watoto wa kike wadogo, wasichana, ni madoli. Kama nidanganya, unajua madoli eh? Wanapakata madoli, wanabeba vibunzi, wafinyanga udongo kama watoto, wanacheza navyo. Unajua kile sio ujinga ule, jambo la maana kweli lile. Sifa yao ni uzazi, sifa yao ni kulea. Kama kulea lazima kisha watoto wake wanakula. Mchezo mwingine ni kupika pika, huwa kina dada, msichana pale wanachukua mazoezi ya kulea, yani mazoezi ya malezi ambayo ndio kazi yao ya msingi. Kwa hiyo tangu watoto Mungu alivyoumba wasichana wanajifunza kulea. Michezo ile inawafanya mawazo yao, maelekeo yao yawe katika uzazi, katika kulea. Sifa ya kwanza kubwa ni hiyo. Sifa ya pili, malezi. Na katika malezi kuna mambo kadhaa. Jambo kubwa la msingi katika malezi ni uvumilivu. Msichana kama mama baadaye atakuwa na watoto, ataolewa, atapata watoto, familia. Na familia ina mahangaiko mengi. Pia kuolewa kuna tabu nyingi. Wewe kumta mume wako mlevi kupindukia, mume wako asikila mtu aambiliki, fujo fujo, bila uvumilivu maisha yaendi. Karama hii ambayo Mungu amewapa kina mama, Mungu amewapa wasichana, si bure. Ni kwa ajili ya kusababisha dunia iwe mahali pazuri pa kuishi.
Sifa kubwa nyingine ya kina mama, malezi. Katika malezi kuna uvumilivu sana. Chukue mfano kwa Bikira Maria. Kumzaa Yesu kamzalia pangoni, sehemu chafu ya mifugo. Mazizi ya mifugo tunajua imekuwa machafu. Mama huyu alivumilia. Muda fulani baadaye Herode alitaka kumuua Yesu. Mama na mchumba wake Yosefu ilibidi lazimike usiku akimbilie Misri. Misri sio kama Malolo na hapo Ruaha Mbuyuni. Umbali mkubwa. Umbali mkubwa. Tabu za usiku, joto, baridi na mtoto mchanga, wanakimbilia Misri kumuokoa maisha ya Yesu. Uvumilivu. Angalia, Yesu alikuwa na umri wa miaka 12, alipotea njiani alikwenda kuhiji Yerusalemu. Bikira Maria kama mama alihangaika kumtafuta Yesu aliyepotea. Alipompata kamwambia, mwanangu, nini? Mbona mimi na baba yako tunakutafuta? Yesu amjibu mama yake, kwani mama ukujua kama nilimpasa kukaa katika nyumba ya babangu? Ingekuwa Bikira Maria waluwalu angepiga kibao Yesu. Lakini kaweka moyoni mama, kaondoka zake. Twende zetu. Wakaondoka. Sifa mwanamke, wewe ulikuwa muumbu na Bikira Maria ni hiyo ya pili, malezi. Ndani yake kuna uvumilivu mkubwa. Pia Bikira Maria ingekuwa kama si uvumilivu, alishaambiwa na Simeoni kwamba huyu Yesu yule mzao huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa walio wengi katika Israeli. Na wewe mama mtu, upanga utaingia moyoni mwako. Jamani, kauli kali. Ukiwa waluwalu hapa unatimka. Unaanza kubishana. Upanga uingie kwangu kwa sababu gani? Una maana gani? Bikira Maria aliyaweka moyoni. Haya, anatafakari. Hii ni tabia ya kina mama. Sifa ya tatu ya kina mama, upole na amani. Kina mama si watu wa fujo. Sifa hii kina mama wanayo, si watu wa fujo, ni watu wa amani. Ndio maana Bikira Maria alivumilia hayo mengine yote, kwa sababu si mtu wa papapapala, si mtu wa fujo. Ni watu wa amani, ni watu wa pole. Hii ndiyo maana hata sasa hivi tuna televisheni, video, sijui sinema. Unataka umfurahishe mwanamke, mweke sinema ya kawaida kabisa ya vitu kama mtaani tu. Yeye ataiangalia sana hiyo. Lakini si vita wala ruana, hizo sio zao. Kung fu sio zao. Lakini tamthilia hizi, mtu kaenda hapa, kaenda sokoni, kaopoka kama nini, hizo ndio kina mama wanakaa baada ya kupika, mtoto wake wamekula wameshiba, wanakaa kwa TV wanaangalia. Ni sinema zenye amani, zenye utulivu. Bikira Maria kama mwanamke alikuwa mpole na mwenye amani. Sifa ya nne, mwanamke anaonja shida haraka. Anaonja shida haraka. Chukua mfano Bikira Maria alialikwa harusini, yeye na wanafunzi wa Yesu walikuwapo kwenye harusi ya Kana. Mambo yakaenda yakaenda, na kufika kipindi si muda mrefu kukatindikiwa pombe. Walikuwa wanataka kusikia pombe, wanataka kusema kinywaji.
Pombe. Harusi bila pombe sio harusi. Au kwenu kwa pombe nyinyi? Haiwezekani, watu kunywa pombe, haiwezekani. Itakuwa sio Afrika nyinyi, wala sio binadamu wa kawaida. Kulikuwa na pombe kwenye harusi inayotengenezwa na divai, matunda ya zabibu yale, ikaisha kabla ya muda, watu wakaanza kuhangaika. Bikira Maria akaliona hilo mapema sana kuliko wanaume wengine, akafikiria mapema sana, hapa nina mwanangu hapa. Kamfuata Yesu, akamwambia hawana divai hawa. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Mama akamwambia lolote, kaondoka zake. Kaenda kwa wahudumu wale wa ndani, wa huduma ile, kawaambia atakawaambia lolote fanyeni. Yesu katafakari, mama anaondoka, akumjibu kitu, katafakari, kaona hapa kweli ndugu yetu ataumbuka. Na mama akaniomba nifanye nini? Muujiza wa kwanza wa Yesu kufanya, maji kuwa divai, maji kuwa pombe, aliombwa na mama yake. Kwa nini akutoka Yosefu mle kumwambia Yesu, baba mdogo, pombe imeisha, baba mdogo, divai imeisha? Sio Yosefu. Wanaume hatujali mambo haya, hatuonji shida haraka. Kina mama wanaonja shida haraka. Hii ni sifa ya mwanamke. Mimi nilipokuwa padi mpya, padi mgeni, padi wa kijana kabisa, mipango ya parokia moja inaitwa Maskati, iko Tuliani milimani ndani sana. Usafiri hakuna. Utaka usafiri either mabasi ya machache au pikipiki. Mimi nilikuwa na pikipiki kangu. Natoka zangu huko, kwa tunatembea masaa kama 4 hivi au zaidi kwa pikipiki. Nikifika nyumbani, mama ananiangalia usoni tu, ambia hujala tangu asubuhi wewe. Nimekula muongo, mbona mdomo wako unaonyesha? Sasa akamwambia mama naye ana shida gani? Kwa nini aniangalie sana? Ananijua. Akawa ananiambia hujala. Njoo unywe chai kwanza. Baba yangu hajawahi kuniambia hata siku moja. Hata siku moja. Kisha mwamkia, mnaongea kidogo imekwisha. Lakini mama atakuangalia ulivyovaa, ulivyotembea, ulivyofanya nini, huyu ana shida. Atakuchunguza mtoto wake, atakuangalia, una shida, wewe una shida hii, hujala leo. Wewe una shida, umechoka wewe. Mpaka ikawa kitu kingine naogopa kwenda nyumbani kwa sababu atagundua mambo yangu mengi. Mwanamke anaonja shida haraka na anashiriki kutatua shida hiyo. Bikira Maria akaonja shida ya upungufu wa divai kwenye harusi, kashiriki kutatua mpaka mwenye harusi divai, mwenye harusi na mkuu wa meza, maana yake mgeni rasmi, anashangaa kwa nini divai njema mmeleta mwishoni, tumeanza na mbaya. Niyo nywaji pombe. Pombe nzuri ikoje? Haya. Pombe nzuri ikoje? Mzee ni pombe? Pombe nzuri ikoje?
Pombe nzuri inakuwa na ladha na uchungu kidogo, na ni tamu.
Kidogo. Nakuta kitu kimoja tu. Kuna kitu kimoja nataka nigusie. Pombe nzuri, haya. Sifa moja kubwa tu. Anasema vyote vizuri. Kuna moja kubwa ya msingi. Akasema kwa nini pombe nzuri nimeweka mwishoni?
Mbaya kwanza analaumu, lakini analaumu kwa sababu kujua hii pombe imetoka wapi. Pombe ile ombi la Bikira Maria kwa mwanae, jazeni maji humu, atakwambieni fanyeni. Mama anaonja shida kuliko baba. Kazi nyingine ya mama, sifa nyingine ya mama, kutunza na kufariji, kuungana na wenye shida na kufariji. Tuangalie kwa maandiko matakatifu. Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 28 hadi 31. Hakuna mwanamume aliyemlilia Yesu, kina mama wanatembea na Yesu katika njia ya msalaba, wanamlilia. Enyi wanawake wa Israeli, msililie mimi, lilieni mtoto wenu. Kama mti mbichi umeutenda hivi, mti mkavu itakuwaje? Waliokuwa wanalia na Yesu sio wanaume, ni kina mama. Wanatunza na kufariji. Twende mazingira yetu ya kawaida ya leo. Msiba bila kina mama hakuna msiba. Mimi muongo? Kwa nini? Ndio wanaolia. Mwanamume utakuta macho mekundu tu, lakini lipo lipo lipo. Lakini mama unapiga kelele, watalia masikini we, watoto wako tutunzaje? Maneno mengi. Wengine wanalia kwa kuzungumza hisia zile. Bibi utakuta bibi mzee analia kwa kuzungumza, wajukuu wangu watatunza nani? Analia huko, analia. Analia. Lakini mwanaume utakuta macho limekaa kweli. Nature yao, asili yao kina mama ni kutunza na kufariji. Ndio maana misiba kina mama wanakuwa wa kwanza kuingia, kulia, kuhakikisha watu wanakula. Unaona, kazi yao ni kufariji na kutunza. Sifa ya sita, kina mama wanasikiliza. Hii sifa ya kusikiliza ndiyo inayosababisha watoto, hata kama mama yao mgonjwa, hata kama mama yao mlemavu, hata kama mama yao amechoka, wana shida zao wanapitisha kwa kina mama. Mama, mimi sina peni. Mama, daftari imekwisha. Mama, mimi naumwa. Babako mwambie babako. Mwambie wewe. Watoto tunajua kwamba mama anasikiliza. Hii ni sifa ya kina mama, kusikiliza. Ukimwambia baba anakuambia, kwanza shule yenyewe nafunga kesho kutwa tu. Hamna. Mpaka mfungue shule. Sasa wiki ya mwisho mbona tuna mitihani tunasoma. Kwa nini siandike? Kwa nini sijifunze? Baba ajali, lakini mama atasikiliza. Peni imeishaje? Imeisha lini? Atakaa ataongea na mtoto wake. Baadaye akisikia mtu akaangalia sana, basi mama, mimi sasa kesho naweza kuandika nini? Mama anaingia kwa mume wake, anaongea naye. Mwanao ana daftari. Mzee kafoka kile atasema, mke wangu kwa nini nifoke? Atatoa hela au akampe hii. Mwambie hii daftari mpaka miezi mitatu. Jamani, daftari la kwanza 24 miezi mitatu itakuwaje? Sifa ya mama kusikiliza. Ndio maana watoto wanapitia maombi yao kwa kina mama kwenda kuna baba kwa sababu ya sifa hii. Bikira Maria alisikiliza alipopewa ujumbe katika somo hili tulilosoma leo. Malaika anaongea Bikira Maria, Bikira Maria akatulia kwa utulivu. Swali lake lilikuwa moja tu. Itakuwaje swala hili? Mbona mume simjui? Basi malaika alipomwambia jambo litafanyikaje, jibu la Bikira Maria limetolewa kwa maelezo kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, mtendewe alivyo nena. Maana yake nimekubali. Mimi ni nani nikatae mpango wa Mungu kwangu? Kwa hiyo sifa kina mama nyinyi ni kusikiliza. Leo tunakumbushwa sifa na wajibu wa kina mama. Sifa ya saba, kina mama wanapenda, Wana hisia za kupenda kwa dhati. Jinsi ya kupenda hata katika mahusiano kwa mwanamume na mwanamke ni tofauti. Mwanamke akiamua kumpenda mvulana kwenye moyo, kati kati ya chembe ya moyo. Lakini sisi wenzetu waluwalu, mara huyu, mara umehangaika juu, mara umehangaika chini, mara kushoto, waluwalu tukasiri. Lakini mwanamke akiamua kutulia, hapo anatulia. Sifa ya nane ya kina mama, wanaamini kwa nguvu. Unajua hata kanisani kuna mama akiweka mgomo kwamba hatusali kanisa imekufa, unajua. Mimi muongo? Yaani Wakatoliki na mama waseme, wawe na kikao kimoja waseme hatusali tena, kanisa limekufa. Nyie geuzeni macho muangalie nani wako wengi humu ndani. Wanaume wanawake? Hawa wakipenda wamependa, wakiamini wameamini. Huwa warudi nyuma, ngumu kurudi nyuma. Na kwa kile ulichopenda na kuamini. Ndio Bikira Maria aliposema ndimi mtumishi wa Bwana ndio uliponena, akayaishi maneno yake. Hakurudi nyuma tena. Aliacha Mungu afanye kazi kwa mpango wake katika maisha yake. Kwa kupenda na kuamini, Bikira Maria alimfuatilia mwanaye mpaka mwisho wa uhai wa Yesu. Watu walikimbia, waliogopa mateso ya Yesu, lakini Bikira Maria kama mama, kwa kumpenda na kumwamini mwanaye, alimfuatilia katika njia ya msalaba. Ndio maana kituo fulani kinasema cha nne nafikiri, Bikira Maria, Yesu anakutana na mama yake, wote wawili wanahuzunika sana. Mama asingeweza kumwacha mwanaye ateseke bure. Kina mama wakipenda wamependa, wakiamini wameamini kwa nguvu zote, kwa mioyo yote. Na sifa ya tisa na ya mwisho, bidii ya kazi. Kulikuwa mjadala sehemu fulani, wanasema bora upate baba ambaye, mama ambaye mchapakazi kuliko ukose mama namna hiyo. Mama kazi katika familia hata kama baba ni mzembe, lakini familia itaenda vizuri sana. Yeye atahangaika yule mama, ataomba, atahangaika vibarua vinini, na mwenyewe anakula wa mwisho katika familia, akiona chakula kidogo, watoto wake wale kwanza, watoto wake wavae kwanza, watoto wake maisha yaende. Ndio bidii ya kazi hiyo. Anahakikisha jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu la kulea familia linatekelezeka. Hii ni sifa kubwa pia mwanamke. Leo tunapofanya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba alitumia mwanamke kutengeneza ulimwengu, ulipoharibika akatumia mwanamke kuweka sawa ulimwengu. Mama ana umuhimu sana. Mwanamke wa kwanza Eva, mwanamke wa pili Bikira Maria, ambaye alirudisha ile hali iliyotetereka kutokana na kosa la wazazi wetu wa kwanza. Ndiyo maana nimesema mwanzoni, mwalimu wa kwanza wa binadamu ni mama. Mama akimfundisha mwanaye kinyume, anaishi kinyume nyume hivyo hivyo. Mama akimwambia mwanaye nenda ndio njoo, njoo ndio nenda, mtoto alewa hivyo hivyo. Ukimwambia njoo anaondoka, nenda anakuja. Mama yake akamwambia.
Na mimi ikiwa mtoto namfahamu sana mama kuliko baba. Wewe ukitaka test hilo, test mtoto kidogo dogo hivi, aulize mamako jina lake nani? Hawajui wengi. Anaita jina la mama kama wanavyoita wengine mtaani. Mama Mkude ndio anaita yeye, mama yangu jina lake Mama Mkude. Kwa sababu watu wanasikia watu wanaita Mama Mkude. Jina la mzee la baba kusikika rahisi sana kuliko mtoto kuliko mama. Kwa heshima ya uhusiano wa mtoto na mama, ndio maana kuna mtoto anatakiwa amchukulie mama kama yai, kama nini, kitu cha msingi katika maisha yake, mahusiano yake na ulimwengu ulivyo. Ndio maana Waswahili wakatunga sentence au methali inayosema mtoto ni mtoto kwa mama hakui hata siku moja. Hata kama uwe rais, uwe waziri mkuu, uwe milionea, lakini kwa mama yako umilionea wako unaweka kando kwanza. Sababu yeye ndio sababu wewe kuwepo na kuwa milionea. Yeye ndio sababu wewe kuwepo na kuwa waziri. Yeye ndio sababu wewe kuwepo na kuwa padri. Yeye ndio sababu wewe kuwepo na kuwa askofu na kadhalika. Uhusiano huu Mungu anautengeneza tangu mwanzoni kabisa. Mtoto amjui baba, anamjua mama. Na mtoto mdogo anafikiri mama ni kila kitu, bouncer, ashindwi kitu. Mtoto mdogo akilia, akitishiwa maisha ni kwa mama, sio kwa baba. Mama anakufa, mama anakufa. Unakufa. Kwa nini usimwambie baba unakufa? Si mimi sijasikia mtoto analia, mtu analia mama baba anakufa. Halo, hamna. Hata mimi mwenyewe ukinivamia ndaita mama tu. Hata mama yangu kafariki miaka 50 iliyopita. Ndamkumbuka mama wewe anakufa. Sasa mama mwenyewe hayupo, kafa tayari. Alafu wewe unakufa. Unamlilia mama ambaye hajaweza kuja, nataka babako pembeni, lakini kauli ya kwanza mama anakufa. Kwa sababu mlinzi wa kwanza, mlezi wa kwanza ni mama. Jamii tunapaswa kuwaheshimu kina mama. Jamii tunapaswa kuwapenda kina mama. Jamii yetu tunapaswa kuwaenzi kina mama. Tuwape nafasi kina mama katika maisha yetu. Mungu ametupa mfano wa Bikira Maria, na sisi tutumie nafasi kuwaheshimu, kuwapenda, kuwatumia vizuri kina mama. Tumsifu Yesu Kristo.